Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala habibina almustafa wa rasulina almurtada khatamil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji na wana darsa muliohudhuria, ni siku nyingine tunakutana katika darsa yetu ya BALAGHA, na tukikianza kitabu hiki kinachoitwa Ulumul Balagha lilbayani wal Maani wal Badi'i, taalifu almarhum Ahmad Mustafa al-Maraghi, ustadhu al-lughati al-arabiyya bikulliyati Dari al-Ulum. Ni utunzi wa almarhumu Ahmad Mustafa al-Maraghi. Huyu pia alikuwa ni mkufunzi wa lugha ya Kiarabu katika chuo kikuu cha Darul Ulum, alikuwa ni mkufunzi. Leo tutaanza na muqaddima, na muqaddima wenyewe utaelezea fi haqiqati alfasaha walbalagha lughatan wastilaha, katika ukweli wa neno fasaha na ukweli wa neno balagha katika lugha na makubaliano ya wanawazuoni wa balagha. Wameyaarifisha vipi maneno haya alfasaha walbalagha? Ndiyo tunachokwenda kukitazama. Lilfasahati lughatan maani mutaaddida, neno fasaha katika lugha lina maana nyingi zenye kuhesabika. Kulluha tashifu ani dhuhuri wal ibana, na maana zote hizo zinarejea kunako maana ya kudhihiri na kuwa wazi. Pakitamkwa alfasaha, maana yake adhuhur alibana. Fayuqalu, basi patasemwa pindi linapotumika neno hili fasaha kimatumizi, utasema fasuha labanu, yamekhalisika maziwa. Wa afsaha, na neno afsaha maana yake kwenye maziwa ukilitumia, idha akhadhta anhu raghwata, pale utakapoyaondoshea maziwa ule utando wake wa juu. Qala Nadhlatu Silmiyu, amesema mwana wa chuoni Nadhlatu Silmi, wa tahta raghwat allabanu lfasihu, na chini ya utando ndiko kunakopatikana maziwa halisi. Utaona namna gani limetumiwa neno alfasaha katika matumizi ya kilugha. Namba mbili, neno hilo fasaha linaweza kutumika pia kwa matumizi haya. Mtu akasema afsaha subuhu, imedhihiri asubuhi. Badaa dhauuhu, umeanza mwangaza wake. Afsaha subuhu maana yake badaa dhauuhu, umeanza mwangaza wake, imedhihiri asubuhi. Wa minhu, na miongoni mwa maana zake almathal, ni huu mfano wa msamiati huu. Mtu anaweza akasema afsaha subuhu lidhi ainaini, Imedhihiri asubuhi kwa mwenye macho mawili. Na Waswahili nao wana misemo kama hii, ni kama vile mtu aseme kipofu kaona mwezi naye, eh? Au mwanafunzi ambaye haikuzoeleka kwake yeye kujibu maswali akasema ah, na fulani leo kajibu swali. Afsaha subhu lidhi ainaini, ndivyo unavyotumika msemo huu, imedhihiri asubuhi kwa wenye macho mawili. Alimuradi, kinachofafanuliwa hapa ni maana ya neno alfasaha. Namba tatu, unaweza ukalitumia neno hilo kwa kusema yaumun mufsihu, ni siku nyeupe pe. Yaumun mufsihu ni siku nyeupe pe. Wa fashun, na neno fashu likiwa na maana ile ile ya fasaha, la ghaimu fihi wala qar, ni ile siku isiyokuwa na mawingu ndani yake wala baridi, ni siku nyeupe kabisa, mnaonana vizuri kabisa. Zote hizi ni maana za neno alfasaha. Na namba nne, afsaha al-ajamiyu bil arabia, amekuwa ni mfasaha zaidi Muajemi kwa lugha ya Kiarabu, yani asiyekuwa Mwarabu amekuwa ni mfasaha zaidi kwa lugha ya Kiarabu. Wafasuha lisanuhu biha, na umefasihika ulimi wake kwa lugha hiyo, au umekuwa wazi ulimi wake kwa lugha hiyo, umekuwa ni mfasaha. Idha khalasat lughatuhu min allakna, ni pale inapotakasika lugha yake kutokana na Uajemi, ndio utasema fasuha lisanuhu biha, umefasihika ulimi wake kwa lugha hiyo. Idha khalasat lughatuhu min allakna, ni pale lugha yake inapotakasika kutokana na Uajemi. Wa fi tanzili, na katika uteremsho wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna linavyotumika neno alfasaha ni pale Allah Jalla Jalalu aliposema wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisana, na ndugu yangu Haruna huyu yeye ni mfasaha zaidi wa maneno kuliko mimi, ni mfasaha zaidi wa lugha kuliko mimi. Utaona namna gani neno fasaha linavyotumika. Ai, maana yake abyanu minni qaula, ni mbainifu zaidi wa maneno kuliko mimi. Yani ile wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisana, ai maana yake abyanu minni qaula, ni mbainifu zaidi wa maneno kuliko mimi. Yeye akizungumza anaeleweka. Hii ndiyo maana ya neno alfasaha, na hii ni katika lugha, na tumeonyesha namna gani neno fasaha linavyotumika katika lugha. Walbalagha, na neno balagha lughatan, katika lugha, tanabuu anil usuli wal intihai, ni kuelezea kunako kufika sehemu na kukoma. Yaani unapofika ukomo wa kitu au ukomo wa sehemu, ndio balagha yenyewe hiyo. Kwa hiyo walbalaghatu lughatan, na neno balagha katika lugha, tanabuu anil usuli wal intihai, ni kuelezea kunako kufika mahala na kukoma mahala. Yuqalu, patasemwa pindi linapotumika neno hili balagha, patasemwa balaghtul ghayata, au unaweza ukasema balaghtal ghayata, umefikia upeo, umefikia kikomo. Idha ntahaita ilaiha, pindi unapokoma sehemu hiyo. Wa mablaghu shay, na mafikio ya kitu, muntahahu ni ukomo wake. Wa rajulun balighun, na unaweza ukalitumia neno hili kwa kumtaja rajulun balighu, mtu mwenye balagha. Wa balghu, lakini pia unaweza ukalitumia kama balghu. Wa balagha na balagha, linanyumbulika hivyo. Maana yake husnul kalam, ni mtu mwenye maneno mazuri. Fasihuhu, ufasaha wake, yablughu biibarati lisanihi, ana uwezo wa kufikisha kwa ibara ya ulimi wake, kunha fi qalbihi, yale yaliyofichikana moyoni mwake. Yani unaposema rajulun balighu, husnul kalam, ni mwenye maneno mazuri, fasihu, ufasaha wake mtu huyo, yuballighu biibarati lisanihi, ana uwezo wa kufikisha kwa ibara ya ulimi wake, kwa maelezo ya ulimi wake, kunha fi qalbihi, yale yaliyojificha katika moyo wake. Wabalugha bidhammi, na unaweza ukatumia neno balagha, balugha kwa kutia dhammu, ainul kalim. Ukisema balugha bidhammi, hili neno balagha maana yake sara baligha. Ukisema balugha sara balighan, amekuwa ni mwana balagha. Watabalagha fi kalamihi, na amekwenda mno katika fasaha, au amekwenda mno kwa fasaha katika maneno yake. Tabalagha fi kalamihi, amekwenda mno katika maneno yake katika ufasaha. Au unaweza ukafasiri taata albalagha, amejilazimisha kuwa na balagha, wama huwa bibalighi, na hali ya kuwa yeye si mwana balagha. Yani unaweza ikawa tabalagha ni kujilazimisha wewe kuwa ni mwana balagha, walaisa bibalighi, na hali ya kuwa wewe si mwana balagha, pia hutumika hivyo. Lakini pia unaweza ukalitumia neno balagha, tabalagha bihi alfarhu, tabalagha bihi alfarhu walhuznu, yani furaha imekwenda mno na huzuni imekwenda mno. Watabalagha bihi alfarhu, furaha imekwenda mno, furaha imepindukia. Walhuznu tanaha, na huzuni imekoma. Yote haya ni matumizi ya neno balagha. Amma albalaghatu istilahan, ama neno balagha kwa wanawachuoni wa balagha namna walivyoliarifisha, falbulaghau fi dhalika fariqan, wana balagha katika hilo wamekwenda katika makundi mawili walipokuwa wakiliarifisha hili neno. Kundi la kwanza almutaqaddimun, ni wale waliotangulia, kalimami Abdul Qahiri Aljurjani, kama vile Imamu Abdul Qahir Aljurjani. Huyu ni mwanachuoni wa lugha, ni mwanabalagha huyu. Waman laffa laffa, huna wale waliofuata nyenendo zake. Wa haulai, na hawa wakiongozwa na huyo Abdul Qahir Aljurjani, yarauna anna alfasahata walbalaghata, wanaonelea kwamba neno fasaha na neno balagha, walbayani walbaraa, na neno bayani na neno baraa, alfadhun mutaradifa, ni matamshi yenye kurandana katika maana. Yani ukisema alfasahatu, albalaghatu, albayanu, albaraatu, ukisema hivyo ni maneno yenye maana moja. La tattasu biha almufradati au la tuttasafu biha almufradati, halisifiki kwa maneno hayo neno moja moja. Wa innama yusafu biha alkalam, na hakika si vinginevyo husifika kwa maneno hayo alkalamu, ibara nzima nzima, jumla tumfida. Baada tuukhi maani nahwi, baada ya kufuatilia maana za nahwu, fi ma baina alkalimi, katika kile kilichoko baina ya alkalimi, baina ya neno, bihasabi alaghradi, kufuatana na malengo. Ili darsa yetu isiwe ndefu, kwa kuwa leo ndo tumeanza kuifungua, tutakomea hapa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia, tutaendelea sehemu ya pili. Sehemu ya pili tutaungia kwenye mukaddima fi haqiqati alfasahati walbalagha lughatan wastilaha, na nafikiri sehemu ya pili ndio tutafika mwisho, ili tuanze sasa alfasaha yenyewe. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie juu ya haya Tunayoyaendea, kwani yeye ni waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.